Wa pili funguo, soma kwa sauti kubwa.
Tasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Timotheo wa pili 1 mstari wa 3. Namshukuru Mungu nimwabuduye kwa dhamiri safi tangu zamani za wazee wangu, kama vile nikukumbukavyo wewe daima katika kuomba kwangu usiku na mchana.
Ndiyo.
Nami natamani sana kukuona, nikiyakumbuka machozi yako ili nijae furaha, nikiikumbuka imani uliyo nayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Loisi na katika mama yako Eunike, nami nasadiki wewe nawe unayo.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Huyu ni Timotheo. Alilisi imani isiyokuwa na unafiki. Mwambie mwenzako kuna imani za unafiki na zenyewe unaweza ukazilisi. Sema amen.
Amen.
Mungu akutenge na imani za kinafiki, akutenge na imani za mashetani, akutenge na imani za mapepo, akutenge na imani zilizofaa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Unaona, huyu Timotheo, Mtume Paulo anamwandikia waraka, anamwambia hii imani isiyokuwa na unafiki haijaanzia kwako. Imani ulionayo, kuna bibi yako mcha Mungu alikuwa na mcha Mungu kisawasawa. Sema amen.
Amen.
Ametengeneza ukoo wake ama familia yake kwenye kifungo cha kumcha Mungu kisawasawa, kwenye imani kamilifu ya kumcha Mungu kisawasawa. Anamwambia bibi yako Lois alifanya njia ya imani hii, na nyinyi leo mmepokea wokovu. Mpe Yesu makofi.
Amen.
Na nyinyi leo mnatembea kwenye hiyo njia. Imeanza kwa bibi Lois, alafu ikaja kwa mama yako Eunike. Sema Eunike.
Ominike.
Mama yake huyo Eunike, na yeye akaendelea akaidaka ile imani ya mama yake mzazi, akaendelea kumwabudu Mungu wa kweli, anaishi maisha safi. Huyu mama alipozaa toto Timotheo, Timotheo naye akaidaka ile. Sema amen.
Amen.
Akadaka ile, akatembea kwenye njia ile ile, imani inalisiwa. Kwa hiyo maana yake kwamba kama bibi yako ama nyanya yako ama koko wako ama babu yako alikuwa mchawi, ile imani ya kichawi inaweza kukufuatilia. Alikuwa mganga wa kienyeji, ile imani ya uganga inaweza kukufuatilia. Ndio maana leo unakuta mtu analala anaota, mara mikuki ameshika, mara amevaa mabangili kwenye mikono. Kuna mizimu inakufuatilia, unataka uwe mganga, lakini wewe hutaki, inataka uwe mganga kwa sababu ndani ya ukoo wenu kuna watu wamelisi imani hizo za uganga, imani hizo za ushirikina, imani hizo, kwa sababu hiyo roho inaambukiza roho. Lazima ifunguliwe ukoo kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza ufunguliwe wewe na nyumba yako. Baba, kuweke huru kwa jina la Yesu, utengwe na mabaya yote kwa jina la Yesu, upate ukombozi wa nyumba yako na familia yako. Pokea ukombozi kwa jina la Yesu. Bwana wewe nyumba yako katika jina la Yesu. Sema amen. Nyosha mkono namna hii. Sema natoka. Sema natoka. Sema natoka. Timotheo anamcha Mungu, kumbe ucha Mungu wake kaurithi kutoka kwa bibi. Katoka kwa bibi, akaja mama yake Eunike, akaja yeye. Mtume Paulo anamwambia na wewe na sadiki imani hiyo unayo, unaendelea kuishi, unaendelea kuomba katika Bwana, unaendelea kunena katika Bwana. Tulikuwa tunafunga, tunaomba, tumemsoma bibi yako Loisi, tukaona tena imani inaruka kwa Eunike, hata wewe hiyo nayo. Natangaza leo Mungu akupe baraka, isafiri kwa watoto wako, kwa uzao wako, na mabaya utengwe nayo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Hallelujah.
Yanayokufuatilia yavunjike kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Mshike mwenzako mkono, mwambie ulevi uliokuwa unalewa umeulisi kutoka kwa yule mzee wa boma. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen. Sema amen.
Amen.
Mzee wa boma alianza, sema amina, na wa viuno vyake akanywa, alipomzaa naye akaendeleza ile. Ni ngumu kuacha hilo mpaka Mungu aingilie kati, tupasue vifungo vya ukoo na familia vya ulevi, tupasue vifungo vya ukoo na familia vya uzinzi, tupasue vifungo vya ukoo na familia vya kupata na kuhangaika. Vikipasuka, umepenya kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Penya kwa jina la Yesu, nenda kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Mtu anaelewa. Mungu anataka kukupa baraka zake. Mungu wa kweli lazima akutenge Na ukoo tata, ukoo usiofaa. Sema amina. Sema ukoo tata.
Ukoo tata.
Haleluya.
Amen.
Lazima kutenge na ukoo tata, ukoo.